Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nami pia namshukuru Mungu kweli. Nimepata mtoto wa kike, familia yangu imeongezeka.
Amina.
Mungu awabariki na nyinyi pia.
Amina. Usikubali ukipata mtoto wa kike mweupe, pesa, ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Anastasia John, natokea zoni ya Antiokia. Nina sababu ya kumshukuru Mungu. Maombi ya Alhamisi Mama Rusi alinifanyia maombi, afu neno aliloitoa hapo ilikuwa inanihusu mimi. Alikuwa anasema kuna watu wanakuja kanisani hawajajua karama gani, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Sasa jana jioni nilikuwa niko tu nyumbani, nikasikia sauti inaniambia nenda kwa mama fulani uende. Nikafika pale nikakuta tu anapika, baada akaniambia mimi naumwa, nasikia vibaya. Kamwambia twende ndani tukafanye maombi. Yule baba nimemuombea, nimeshangaa nilipokuwa mwekea mkono alidondoka chini, anaenda kugaragara mapepo. Nikashangaa, kumbe mimi na nimejua leo kitabu changu kiko wapi. Nilikuwa sijui karama yangu. Namshukuru sana Mungu.
Alikuwa ajui, utajua tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Nathan Joseph. Namshukuru Mungu nimefaulu mtihani wa taifa nipata wastani C.
Jitahidi,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Debora Mikael. Nimefaulu mtihani wa taifa nimepata wastani B.
jitahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Grace Moni. Maombi ya mtu wa Mungu amenisaidia. Japokuwa nilikuwa sifaulu sana, lakini kwenye mtihani wa taifa amenisaidia, nimepata wastani C. Amina. Mungu akubariki.
Amina. Pengine jirani,
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Elias Mwita. Nimefanya vizuri kwenye mtihani nimepata wastani B.
jitahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Isaka. Kwenye mtihani walikuwa 36, sasa hivi nimekuwa 4.
Acha kabisa uji huo.
Bwana asifiwe kanisa.
Eh?
Kwa majina naitwa Silas Yusufu, nimefaulu mtihani wa saba nimepata wastani B.
Amina. Mjukuu wangu wa kike wa kwanza alipata wastani A.